Karibu, hii ni Nature Series, ni series pekee duniani ambayo inakupatia afya kwa kupatia elimu ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Kwa hiyo hupaswi kuikosa elimu hii. Bonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe hapo chini ili kuweza kujiunga na familia kubwa kabisa ya Nature Series ambayo itakusaidia kuweza kukupatia elimu kila siku kuhusiana na swala zima la afya zetu. Siku ya leo tutajifunza habari ya fangasi wa mdomoni. Fangasi wa mdomoni, kwa kawaida mdomo wa binadamu una fangasi wengi sana na bakteria wengi sana. Lakini wadudu hawa au viumbe hawa wanaishi katika vinywa vyetu katika hali ya usalama na wanasaidia katika shughuli nyingi sana zikiwemo usafi, lakini pia kutengeneza kemikali mbalimbali ambazo zinatusaidia sana katika miili yetu. Lakini pale inapotokea viumbe hawa hasa fungus katika somo la leo, wanapokuwa wamezaliana kwa kiasi kikubwa sana na hivyo kusababisha madhara, hii inaweza ikaleta shida na kusababisha mtu kuweza kuhitaji tiba. Sasa mtu anaweza kaonekana kama hivyo anavyoonekana kwenye picha, anakuwa na utando mweupe mweupe kwenye ulimi, kwenye mashavu kwa ndani au chini ya ulimi, au wadudu hao wanaweza wakaenda mbali zaidi wakafika mpaka kwenye maeneo ya koo. Kwa hiyo hivyo usipowatibu haraka wanaweza kusababishia matatizo makubwa sana hapo baadaye. Sasa kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukifanye ni kutumia tu mtindi. Mtindi ni maziwa ambayo tayari yameshaganda kwa lugha ya kawaida, na ili maziwa yaweze kuganda tayari kunakuwa na bakteria ambao wamefanya kazi ya kuzalisha virutubisho au vionjo vingine tofauti ambavyo havipo ndani ya maziwa fresh. Kwa hiyo virutubisho vile ambayo hasa ni asidi inayozungumzia, asidi ile iliyopo ndani ya maziwa ya mtindi inasaidia sana kuweza kuwaharibu hawa fungus au kuwasababisha wasiweze kuendelea kuzaliana sana katika kinywa chako. Kwa hivyo unapotumia mtindi inaweza kukusaidia sana kuweza kupambana na fungus waliomea kupita kiasi katika kinywa chako. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba kila siku asubuhi na jioni kunywa glasi moja ya mtindi, halafu fanya hivyo mpaka hapo fangasi hawa watakapokuwa wamekwisha. Fanya hivyo tu na utakuwa salama baada ya fangasi hao kurudi katika hali yao ya kawaida. Usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata video zinazokuja. Tukutane video inayofuata. Karibu sana.